Kwa majina naitwa Tiffany Wilson kutoka Taasisi ya Taaluma za Maendeleo. Ningependa kuwakaribisha as peer educators, wajumbe UDOM Ambassadors na wanafunzi wote wa Chuo Kikuu cha Dodoma kwenye discussion chamber yetu ya leo kujadili mada inayohusu je, vijana vyuoni wanauelewa juu ya kuzuia mimba zisizotarajiwa. Ningependa kumkaribisha mchokoza mada kuidadavua mada yetu na kuielezea kwa undani zaidi.
Tunapozungumza mimba zisizotarajiwa ni zipi? Mimba zisizotarajiwa ni mimba ambayo aidha mdada pamoja na yule mkaka wanaipata kwa muda ambao wao walikuwa hawajapanga au hawajajiandaa kuwa na aidha na mtoto au kuwa na hiyo mimba na kumlea huyo mtoto atakayezaliwa kutokana na hiyo mimba na hatimaye kumkuza. Hii ni mimba ambayo haikutarajiwa, na mimba nyingi inaonekana kwamba ni mimba zisizotarajiwa kwa sababu hakuna maandalizi. Kwa hiyo tunapoenda kuzungumzia kuhusu njia wanaelimu juu ya kuzuia mimba zisizotarajiwa, tuangalie mimba zisizotarajiwa ni za aina gani. Mwanafunzi yuko chuoni amekuja kusoma. Je, alipokuja chuoni alikuja amejiandaa pia kwamba ataweza kutoka na mimba au akatoka na mtoto? Kwa sababu ni kitu ambacho kinahitaji pia process, ni maandalizi. Je, ana hayo maandalizi ya kumpokea huyo mtoto? Kwa hiyo nilichotamani kuzungumzia kuongezea kwenye hiyo mada ni hicho kitu. Tunapozungumzia mimba zisizotarajiwa ni hizo. Lakini pia kundi la vijana ni lipi? Kundi la vijana ukiangalia kwa kategori ya WHO kwa mfano, inatugrupu vijana kuanzia miaka 15, 14 mpaka miaka 26. Sote hapa tunaingia kundi la vijana. Yaani wote hapa tunawaita ni youth. Sasa kama wote hapa ni youth na tukiangalia vyuoni population yetu kubwa, wote tupo kwenye hii range. Utakuta tunaanzia miaka 18, 20 hapo mpaka 25 hivyo hadi labda 26 pia utawakuta mwaka wa kwanza hadi mwaka wa tano hivyo. Kwa hiyo tunapoenda kuizungumzia hii mada nitamani kuongezea hivyo. Tulitambue group la vijana lina umri gani, lakini pia tuzitambue hizi mimba zisizotarajiwa ni mimba za aina gani. Asante ndugu mwendesha mada.
As you can see, mada yetu ipo in a question form. Kwa maana ya kwamba unaweza ukajibu ndio au hapana. Kwa mfano, mimi naweza nikasema kwamba kwa mtazamo wangu jibu langu ni hapana. Wanachuo wa vyuoni hawana elimu kabisa. Kwa nini? Kwa sababu kila siku naona mimba zinaharibika, watoto wanatupwa kwenye madastibini, vitu vinafanyika ambavyo vinaonesha kabisa hiyo elimu haijafika vyuoni. Lakini pia naweza nikajibu ndio, hiyo elimu imefika. Lakini kwa nini watu wanapata hizo mimba? Either labda ni uoga wa kutumia baadhi ya njia, au wanahisi labda kuna baadhi ya njia wakizitumia wao kimila au kidini nini zinakuwa zinawazuia. Kwa hiyo unapokuwa unajibu swali, feel free, njia yoyote utakayoamua kujibu, either ndio au hapana. Kuwa free kujibu vyovyote, elezea vyovyote na jinsi ambavyo mwenyewe unaona mtazamo wako utakupelekea. Karibuni wote.
Kwangu mimi hapa napenda kwanza nichambue hivi. Mimba zisizotarajiwa zenyewe ni zipi? Kwa akili yangu mimi na upeo wangu, mimba isiyotarajiwa labda mtu awe amebakwa. Kwa akili yangu na upeo wangu mimi, mtu akiwa amebakwa ndo anakuwa amepata mimba isiyotarajiwa. Alafu kingine najiuliza kwa vijana ambao kijana aliyesoma kuanzia darasa la kwanza akafaulu mtihani wa darasa la 4, la 7, form 2, form 4, form 6 na akafaulu, sasa hivi yuko chuo, ni kivipi anakuwa hana elimu kuhusiana na mimba zisizotarajiwa? Yaani yeye anakuwaje kwamba haelewi kwamba nikifanya hivi napata mimba? Umeona eh? Sababu zipi zinampelekea apate hiyo mimba isiyotarajiwa? Kwa maana hiyo basi vijana wanaopata mimba sio kwamba ni mimba zisizotarajiwa, wanapata mimba na ni matako gani anawapelekea wao kupata hizo mimba?
Kwanza kabisa ninakataa kwamba si kweli kuwa wanafunzi wengi wa elimu ya juu au wa vyuoni wanafahamu au wanauelewa juu ya kuzuia mimba zisizotarajiwa kutokana na hoja zifuatazo. Kwanza kabisa, wanafunzi wengi wa vyuoni wanaingia katika mahusiano pasipokuwa na malengo. Wanaingia kwenye mahusiano pasipokuwa na elimu ya mahusiano yenyewe. Wanaingia kwenye mahusiano kwa kukurupuka kwa haraka haraka au kwa tamaa za kimwili tu. Hali hii inakuja kupelekea matokeo ambayo ni hasi na ambayo mtu hakuyatarajia kwa wakati. Kwa sababu ikiwa mtu utakuwa una malengo na mahusiano yako, utajua namna ambavyo unaweza kujimanage na namna ambavyo utapanga mipango yako ili kuweza kufikia malengo ya mahusiano ulionayo. Vile vile mtu akiwa na elimu akaitumia, itaweza kumsaidia kuepusha hili janga. Lakini kwa kipindi cha sasa hivi Kuna ongezeko kubwa la mimba zisizotarajiwa na matumizi ya njia za kuzuia mimba ambazo si salama kabisa, kitu ambacho kinapelekea watu wengi kuwa na afya mbaya ya uzazi au kuwa na afya ambayo hairidhishi. Ndio maana unaona matatizo mengi ya PID, UTI zinakuwa zimezidi sana, lakini ni kutokana na kwamba watu hawana elimu ya mahusiano wanayoyaendea, hali inayopelekea vitu kama hivi, mfano hizo mimba zisizotarajiwa na maradhi ambayo ni yanawaathiri wao wenyewe. Asante.
Napenda kusema kuchangia hoja, I'm proposing it. Ndio, wanachuo wanavyuo tuna elimu ya kutosha kabisa jinsi ya according to hiyo mimba zisizotarajiwa. Mainly kwa sababu hata kwenye courses ambazo tunazichukua hapa vyuoni kunakuwa kabisa na course nyingine ya reproductive health. For instance, mimi nimefundishwa reproductive health na tukafundishwa on the ways mtu anaweza kuavoid pregnancies. And one of the method ni kama natural way ambayo inaitwa withdrawal. Withdrawal ambapo when having sexual intercourse a person anatakiwa a withdraw nje, like I hope umeelewa. And the other way ndio ya kutumia condom. We got a lot and we got adequate education ya jinsi ya kuzuia mimba, lakini it's the ignorance ya sisi wanavyuo ambao tunayo. Dada pale amesema wanafunzi hawana elimu ya kutosha. Hapana, elimu ipo tena inatosha kabisa, ila ni ile ignorance. Maybe you're going to have sexual intercourse mainly for fun. You know nowadays people have sex for fun. Hamwezi mkanipinga that it's not for fun, maybe ni kwa sababu ya kupata pregnancy. Hapana, they are going to have it for fun, not knowing on the effects that once they have this, kuna effects to happen, maybe HIV and AIDS, maybe unwanted pregnancy. So you find that mtu anapata mimba and ending up doing abortion. Kwa hiyo elimu inapatikana sana vyuoni, kuna hizo courses nyingi sana ambazo zinatufundisha on the ways to avoid unwanted pregnancies.
Mimi naendelea kupinga kwa kusema kwamba mtu anapopelekwa shule akapate elimu, anatakiwa aelimike na awe tofauti na yule mtu ambaye hajasoma kabisa. Kwa nini wewe elimu inapatikana, unaelimika na bado unakuwa tofauti na yule ambaye unakuwa huna tofauti na yule ambaye hajaelimika? Kwa hiyo kwamba elimu pasipo kuitekeleza ni sawasawa na asiyekuwa na elimu tu.
Unaweza ukawa na elimu sawa, lakini usiitumie. Maana yake hapo umefanya nini? Upuuziaji. Elimu unayo, ila umepuuzia kile kitu ambacho unakijua. Maana yake tunataka kusema kwamba mtu akifanya kitu ambacho anajua madhara yake, elimu hana, anayo, si ndio? Maana yake amefanya kupuuzia. Sisi wanavyuo tuna vitu vingi sana tunajua, na tumeanza kufundishwa hizi elimu toka tuko level, wengine mpaka na wazazi wanazungumza, lakini ni ile mtu anasema kwa nini nifanye, kwa nini nitumie zana, kwa nini nifanye hiki? Kwa naona haimsaidii kwa lolote kwa wakati huo, ila elimu anayo. Kwa hiyo mimi nasema elimu tunayo, lakini tuna kitu kinaitwa upuuzi wa kupuuzia yale tunayoambiwa.
Je, hata kama na hiyo elimu alionayo ni aina gani? Kwa sababu unaweza ukawa na elimu labda kama hivyo unatumia P2, wewe unajiita kwamba anatumia njia ya uzazi salama, lakini kumbuka zile P2 zinaenda kudeal na hormones. Hormones za binadamu zinabadilika. You never know when, how. Leo umefanya imekukinga, kesho utafanya itaharibika, haito work. Aya, utasema maybe nina elimu nitakuwa natumia condom. You never know, kwenye package ya hizo condom zimetoboka. So unapokuwa unampa mtu hii elimu, usimwaminishe kwamba kuhusu sijui kuna njia na hizi na hizi, ndio atumie, lakini akumbuke pia kuna mambo yanaweza katokea out of nature. Lakini pia the best way kuliko vyote hivi, to me I suggest is abstinence. Kama hauna haja yoyote, uko chuoni umekuja kusoma, hauna haja ya mtoto, hauna haja ya kujaribu, hauna haja ya ni just abstain it, hautoko. Thank you.
Mimi ninakubaliana na ninaungana na wale wote ambao wanasema kwamba hawa wanafunzi vyuoni hiyo elimu wanayo. Niko upande huo kwa 100%. Lakini ninagota kwenye sehemu moja kwamba elimu wanayo, lakini wanachokikosa Kile kipande kidogo tu cha matumizi sahihi. Sawa, wanaweza wakawa wanatumia, lakini matumizi sahihi yanakuwa hayapo. Kwa mfano, kuna njia mojawapo ameizungumza madamu hapo, amesema ile ya kufanya nini? Mnahitaji Kiingereza, nikisema Kiswahili hapo mnaweza mkakimbia. Withdraw, si ndio? Hiyo ya kuchomoa kwamba ukitaka kufika mwisho.
Mimi nasema ndio, elimu wanayo kwa sababu zifuatazo. Tumepata elimu hii kwa wazazi, mashuleni na sehemu nyingine kama wenzangu walivyosema. Sasa mimba zisizotarajiwa zinakuja kwa sababu tofauti tofauti. Kwa mfano uoga. Mtu ana elimu lakini uoga ni kitu ambacho kinatutawala sana kusababisha mimba zisizotarajiwa. Uoga unatokea kwa sababu tunafundishwa matumizi ya P2 pia, lakini kuna baadhi ya wataalamu na madaktari wanatushauri kunywa zile P2 kwa mwaka mara hii mara mbili, kwa sababu ni dawa zenye nguvu na zina athari, kama nadhani inaleta kansa ya uzazi kama sijakosea.
Mimi hoja yangu kuu moja kwa moja itajikita katika kusema kwamba wana elimu lakini ni mapuuza. Hoja yangu kuu ni mapuuza, kwa mantiki ya kwamba ukijaribu kuangalia takwimu zinavyoonyesha, vyuoni pamekuwa ni sehemu pekee ambayo kwa namna moja au nyingine mimba zimekuwa chache ukilinganisha na mashuleni pamoja na mitaani. Kwa mantiki ya kwamba statistiki zinaonyesha mitaani na mashuleni, kwa mantiki ya kwanza shule ya msingi hadi high school, I mean form 5 na form 6, mimba ni nyingi sana ukilinganisha na vyuoni. Tukijaribu kuangalia, sitakitaja chuo, lakini kwa mwaka 2019 ziliripotiwa kesi 19 za wanafunzi ambao waligundulika wakiwa na mimba kwenye chuo hicho, sitakitaja. Lakini kufikia mwaka 2022 kesi zilizoripotiwa na iko chuo zilikuwa ni kesi 9. Kwa mantiki ya kwamba vitu haviwezi vikapungua endapo elimu haipo. Elimu ipo ila kuna mapuuza kwa walengwa husika, yaani wanavyuo. Pia tukijaribu kuangalia vyuoni kumekuwa ni sehemu ambayo wako karibu na asasi tofauti tofauti ambazo zinajihusisha na kutoa elimu kuhusiana na haya mambo. Hivyo basi huwezi ukaniambia kwamba wanavyuo hawana elimu kuhusiana na hizi mimba zisizotarajiwa.
Tunapokuja kuzungumzia elimu juu ya kuzuia mimba zisizotarajiwa, elimu ya kuzuia mimba ni elimu nyingine. Swala la mwanachuo kujua kwamba kuna namna ya kuzuia mimba ni swala lingine. Kwa hiyo tunapokuja kurudi kwenye vijana wana elimu, vijana wanaweza kuwa na elimu lakini sio wote. Sio wote wenye hiyo elimu ya kuzuia mimba tukiwa chuoni. Tukija kuangalia kuna, nikirudi kwenye mifano hai ambayo sisi vijana tuko hapa vyuoni, kuna ambao swala la kwanza, swala tu la mapenzi amekuja kulijua chuo kikuu. Yaani swala tu la mapenzi, kufanya mapenzi amekuja kujulia chuo kikuu. Lakini mwingine ametoka nyumbani hata tu ile kuwa close na wakaka alikuwa ananyimwa. Huo uhuru amekuja kupata chuo kikuu. Sasa tukija kurudi kwenye swala zima la elimu, tuna uhakika gani kama vijana wote vyuoni wana elimu ya kuzuia mimba zisizotarajiwa? Kwa mimi naweza nikasema sio vijana wote wenye elimu ya kuzuia mimba. Jamani, kuna ile elimu unakalishwa darasani kabisa, unapewa hiyo elimu. Hapa madam amezungumzia swala zima ujue kuna ule si kuna mzunguko, lakini sisi elimu tunazisikia kwa watu, lakini hatuna elimu. Mimi naweza nikasema watu wanasema ukienda kusex na mwanaume, ukitoka hapo unatakiwa umeze P2. Nasikia. Sijawahi kupractice, sijawahi kuelekezwa mahali popote. Sijawahi kwenda hospitali nikaelekezwa baada ya kusex tumia P2. Umeona? Kwa hiyo naweza nikasema elimu ipo, watu wanatoa elimu, lakini si vijana wote vyuoni wana hiyo elimu ya kuzuia mimba zisizotarajiwa.
Yaani sio kwamba hizi mimba zisizotarajiwa ni elimu ndio inasababisha eti zinatokea. Hapana. Hizi mimba zisizotarajiwa kuna sababu zinazosababisha kutokea. Yaani sababu ya kwanza ni mahali pa kukutana. Yaani imagine mkichagua mahali sahihi pa kukutana mwezi kufanya, mkikutana barabarani tembeeni, mkikutana kefu kuleni, si ndio? Mkikutana room sawa. Sasa afu ukiangalia mara nyingi hapa chuoni hizi mimba zisizotarajiwa ni first year. Yaani sio kwamba ni uongo, ni hawa first year ndo wanazileta. Sasa hizi zinatokana na nini? Uchu unajua kivipi? Kwa mfano hata mimi nimekaa huko, labda nimekaa huko nyumbani, yani sijawahi kufanya tabia, si ndio? Mwisho wa siku nikaja akili yangu nikienda chuo nitakuwa free, huko nyumbani nimebanwa, shuleni nimebanwa, kwa hiyo nikienda chuo tu nikiwa free.
First cha kwanza nitakachokifanya nitapata demu. Nikipata demu ili nifanye nini? Sasa mwisho wa siku na ule utu na ulimbukeni unasababisha mwisho wa siku unapata mimba isiyotarajiwa. Kitu kingine ni haya masuala ya mapenzi ya uongo. Unajua mapenzi ya uongo ni mabaya sana. Kwa sababu gani? Imagine sawa, si ndio? Wewe mimi simpendi mdada wa mtu, niko naye play sijui nini. Unajua sisi hata zikizidigi sana muda mwingine tunaota, sasa tunakwepa vitu kama hivyo, si ndio? Niko namfuata mdada wa mtu ili nipunguze zile zinavyokuwa zimezidi, lakini mwisho wa siku mdada wa mtu kumbe amenipenda. Sasa amenipenda, anataka niishi naye. Ili niishi naye anafanyaje? Ananitegeshea, amenitegeshea, imeshika, kumbe mimi kwangu hiyo mimba haijataraji. Hiyo mimba kwangu haijatarajiwa. Umeona? Umeona? Vitu kama hivyo, vitu kama hivyo. Alafu kingine ni mwisho. Ni swala la hofu ya Mungu, si ndio? Watu sasa hivi hawana hofu ya Mungu, umeona? Watu hawana hofu ya Mungu. Sasa kwa sababu gani? Tunajua kabisa haya mapenzi hatutakiwi kufanya mpaka tuingie kwenye ndoa, lakini mwisho wa siku hapa tunatetea, eti tunatetea hatuna elimu. Njia ni moja, usifanye, usipofanya unapata.
Nadhani tunaweza tukaweka katika vipengele vitatu: knowledge, attitude and practice. Knowledge, nadhani naweza nikasema kwamba knowledge ipo, kwa sababu knowledge inaweza ikawa acquired through yani different ways, kupitia kufundishwa, kupitia internet unaweza ukazipata njia hizi za kuzuia mimba, kupitia tu discussion na watu. Lakini tukija kwenye attitude, attitude tunasema ni ile settled way of thinking or feeling about something, kwamba mtu unafikiria nini kuhusiana na hizi njia za uzazi wa mpango. Kwa mfano, tukichukulia mfano njia ambayo inatumika sana hii ya kutumia condom. Wengi wana ile imani kwamba akitumia condom utamu unapungua, kwa hiyo hatumii. Knowledge anayo ndio, lakini kwenye attitude bado ana negative attitude. Kwa hiyo itampelekea kwenye kupractice, asipractice vile ambavyo inatakiwa, ili afanye nini? Asipate hizi mimba ambazo hazijatarajiwa. Kwa hiyo nadhani katika kuangalia pia tuziangalie kwamba kuna knowledge, kuna attitude na kuna practice. Kama mtu ana negative attitude toward hizi njia za kuzuia mimba, basi hata practice yake itakuwa si vile ambavyo tunatarajia.
Na mimi niungane na wenzangu wote waliosema ndio elimu ipo. Vijana wengi sasa hivi tumeshindwa, tunakuwa tuna elimu lakini tunashindwa kuelimika. Mtu una elimu lakini bado haujaelimika. Kwa hii ni changamoto ambayo inatukumba. Tuna elimu lakini hatujaelimika. Lakini pia hizi mimba zisizotarajiwa zinawezekana kutokana na misingi mibovu saa nyingine ya kwenye jamii zetu. Yaani mtoto wa kike ama hata wa kiume umetoka nyumbani unaambiwa usitumie labda condom, kwa sababu ukitumia condom unaweza ukapata magonjwa mengine. Condom zimepandikizwa, hizi zimeletwa na wazungu, zimepandikizwa baadhi ya vitu ambavyo vina madhara. Kwa hiyo usije ukajaribu kabisa kutumia hivyo vitu. Kwa hiyo mtu anakuwa na elimu shuleni anaambiwa, lakini kutokana na jamii yake kule anashindwa kuwa asimame upande upi. Kwa hiyo ni changamoto. Kingine ni tamaa ya sisi vijana. Tamaa ya sisi vijana tulio wengi. Unakuta mwanamke hata tu kwanza hata hujaongea naye, ile tu mazoea naye, kucheka naye, siku moja akutembelea sehemu, basi umekutana naye siku hiyo una force. Hamna cha kondomu, hamna cha nini wala nini. Kwa hiyo ni tamaa baina ya sisi vijana tulizo nao. Yaani unakuta mtu hapo kakurupuka tu tayari anaamua kuchukua maamuzi muda ule ule.
Nakubaliana na hii mada kama ilivyo kwamba vijana wengi wa kizazi cha leo tuna elimu kuhusu namna ya kuzuia mimba za utotoni. Yaani kijana tu akishaonja ule ujana na kuona kwamba nina miaka mingapi, tayari ana elimu. Hata kama hujaenda shule, una elimu namna ya kuzuia mimba. Yaani mtu kweli unatoka nyumbani una sura ya kichungaji, sura ya kisabato. Yaani unamwangalia mtu hawezi kubeba mimba, hawezi kufanya nini. Ila baada ya kufika chuoni, yani unamkuta ye mwenyewe mazingira yale aliyoyakuta anamfanya aweze kubadilika na hatimaye anakuwa mama kijacho. Sio kwamba yeye anakuwa amependa kubeba hiyo mimba, ila ni kwa sababu ya umaskini.
Naomba niungane na wanaosema elimu ipo, ila shida ni sisi wenyewe. Yaani hatuwezi tukaendelea kuziita mimba zisizotarajiwa kila siku wakati tunaona prosesi yake ya kuipata ni imeeleweka, kwa sababu kwa uchunguzi usio rasmi unasema mimba nyingi zimepatikana Makulu. Yaani tuchukulie kwa tulipo kwenye jamii ya UDOM, yaani Makulu. Huwezi kutoka hapa mpaka Makulu kama hamjakubaliana na mtu. Yaani niseme kama wani mbili zimekubaliana, watu mliopata wani wawili form 6 mmekubaliana twende Makulu tukafanye jambo fulani. Hamwezi mkaita hicho kitendo ambacho hicho kilichofanyika kwamba hakijatarajiwa. Kwa hiyo mimi ninachokiona kwamba elimu ipo, watu wana elimu, lakini watu tunaamua kuishi kwenye hilo swala. Yaani mwisho wa siku mahusiano hayo tunayatetea kuliko tunavyovitetea vitu vingine.
Ukija kuchunguza chuoni, kusema ukweli, kama hata hapa chuoni kwetu sisi na vyuo vingine, kesi za ubakaji mimi sidhani, yani hata mara mwisho kuzisikia kwamba mtu amebakwa, yani ni sikumbuki kusema ni lini. Kwa ina maana hata kama mtu anapata mimba asitarajia, tayari ashakubaliana na mwenzake kwenda kukutana naye. Sawa, vijana wengi wa chuoni hatuna elimu juu ya mimba zisizotarajiwa. Hujui namna gani ambayo unaweza ukazizuia hiyo mimba, si hauna elimu. Kwa nini umekubaliwa kwenda kuingiliwa kimwili? Kwa sababu wewe mimba si una. Namna pekee ambayo kama unataka kupata mimba isiyotarajiwa, maana yake usikubali kuingiliana na mtu kimwili.
Kwenye njia ambazo zitakuwa zichukuliwe kwa ajili ya kuzuia hizi mimba chuoni, kwamba nitakuwa elimu itolewe, lakini elimu hii itolewe si tu kwa walengwa peke yao vijana, elimu itolewe kwa jamii.
Kwa leo nitabase kwenye njia mbili. Ya kwanza kama nilivyosema ni abstinence, ili usiingie kwenye hatari za mimba zisizotarajiwa. Kitu cha kwanza ni kuabstain, usifanye tendo la ngono kama hujaingia kwenye ndoa. Lakini kitu cha pili ni having intimacy relationship. Tunajua kwamba mimba zisizotarajiwa zinasababishwa na mahusiano ya kimapenzi, lakini when we talk about intimacy tunaongelea ile mahusiano ambayo ni ya closeness, lakini hayahusishi body contact na yale mazoea ya kimapenzi.
Unapokuwa kwenye mahusiano, tuepuke ile kujiaminisha kwamba nikiseksi kuna P2 itanisaidia, sawa. Pia tuondoe ile notion ya kwamba kuna huduma ya kutoa au si ya kutoa mimba, let's say, si ndio? Unaweza ukaseksi mimba ikasoma pale, lakini ukienda kutoa mzigo hautoki, au sio? Kwa kuna vitu vingine huwa vinakuwa vimepangwa na Mungu japo wewe hujapanga, si ndio?
Sisi tuwe mabalozi wa kuwasaidia vijana wenzetu ambao wamejiingiza kwenye mahusiano ya haya ya sexual relationship, wajue jinsi gani ya kujisaidia ili wasipate mimba.
Mimi na ushauri tu my fellow ladies, kuna calendars. Kama mtu, kuna watu wengine wana misinterpret, wanasema ah, bwana mimi siku zangu haziendi kwa siku 28 as required. Wanatakiwa waangalie siku yangu ni inaanza siku fulani, inaishia siku fulani. Use of calendars ni very very essential na ni right way.
Asanteni jamani kwa michango yenu mliotoa kwenye discussion chamber hii. Ningependa kumpa mtu wa mwisho aweze kufunga mjadala juu ya mada yetu ya leo. Kaka Ernest.
Watu wana confuse swala la elimu kwamba kuhusu uzazi kwa ujumla. Mimi naweza nikasema kwamba vijana wengi tulioko vyuoni na walioko nyumbani na popote Tanzania hatuna elimu sahihi kuhusu uzazi wa mpango kwa ujumla au uzazi. Nini kifanyike sasa? Elimu tulizonazo tumezitoa kwa bibi ya bibi yetu. Ukiwa darasa la 4, bibi yako anakuambia kuhusu elimu ya uzazi. Leo ni karne ya ngapi? Elimu ulionayo ya uzazi unaitoa kwa rafiki yako ambaye naye ametoa kwa rafiki yake, naye ametoa kwa rafiki yake. Mfano mzuri tumeupata hapa. Dada yetu hapa amedhihirisha kabisa zaidi kwamba ana elimu ya nini? Ya uzazi. Ametupa njia zake hapa mbili ambazo baadhi ya wanasayansi hapa wenzetu wanaosoma sayansi wakaziprove, ambazo yani zipo unproved, yani I say. Kwa hiyo tunaweza tukasema ni namna gani sasa tufanye sisi vijana ili tuweze kupata hii elimu, kwamba even the Bible commanded that love is a must but relationship is by choice. Kama mimi naweza kumpenda mtu yoyote, lakini tunapokuja kwenye swala la mahusiano unakuwa na uchaguzi. Ina maana mtu uliyemchagua ni sahihi. Sasa basi, kama umemchagua kuanzisha naye mahusiano, kama mmepata nguvu ya kuanzisha mahusiano, basi pia muwe na nguvu ya kutembelea kwa wataalamu ili mpate nini? Mpate hiyo elimu. Msije kupata mimba mkaita mimba isiyotarajiwa. Hiyo mimba mliitarajia, maana umemchagua huyo mtu wako. Pia elimu, tunasema elimu zinatolewa sijui toka kwa wazazi. Hizo elimu naweza nikasema mzazi wako ambaye sio daktari, sio mtaalamu, hiyo elimu sio sahihi. Nakumbuka elimu tulizokuwa tunapewa kwamba acheni mapenzi tukiwa Primary, O-level hadi advance, mtaenda huko chuo, mtapata wapenzi, mtakuwa mmeshakuwa watu wazima. Sasa mdada anakuja, aliambiwa na mzazi wake huko nyumbani kwamba akija hapa atapata nini? Atapata mpenzi sahihi mwenye elimu na fedha. Anapofika sasa, wapenzi wenyewe ndio kina nani? Si ndio kina sisi? Mpenzi mwenyewe unayempata na yeye ana mpenzi wake amemwacha huko. Kwa hiyo anakuwepo na wewe tu for fun, kumbe wewe unakuwa umetilia manani, baba aliniambia nikifika huku nitakuwa na mpenzi. Kwa hiyo hiyo elimu aliyokupa mzazi wako sio elimu kuhusu nini? Kuhusu uzazi. Sasa nini kifanyike sasa? Mimi napenda kushukuru hii shirika la UNESCO pamoja na UDOM Ambassador. Sisi kama vijana, elimu tuliyoipata humu hapa, naamini kila mtu ametoka na kitu. Kichukue hicho kitu, nenda ukampe mtu yoyote, awe wa kiume wa kike, wote tunatakiwa kupata hii elimu. Kwa hiyo mimi nawashukuru sana UDOM Ambassador, nawashukuru wote tuliofika. Elimu hii tuliyoipata japo kwa uchache tuwafikishie wenzetu. Lakini pia angalizo, usikubali kupokea au kutoa elimu isiyo sahihi au elimu usiokuwa na maarifa nayo. Asanteni sana.
Ningependa kuwashukuru na kuwapongeza wote peers educators, wajumbe wa UDOM Ambassadors na wanafunzi wote wa Chuo Kikuu cha Dodoma ambao mmeshiriki discussion chamber yetu ya leo. Kwa ajili ni kwa manufaa yetu sisi kama wanafunzi, wanajamii na Wanatanzania kiujumla. Hivyo msisite kutembelea akaunti zetu katika mitandao ya kijamii kama Instagram, Facebook, Twitter na YouTube kwa jina la UDOM Ambassadors. Asanteni na karibuni tena juma lijalo.